Basi nashukuru mmeshanichagua, ninawashukuru kwa vile mmeshanichagua moyoni, na uchaguzi ule mtautimiliza tarehe 25. Nataka sasa zao la pamba tuliinue kwa kuwaongezea wakulima bei ya pamba. Wakishapata bei nzuri, wakulima watalima pamba. Wakilima pamba, tutazipeleka kwenye majine, na yale majine ni lazima tuyafufue na mengine tujenge mapya. Wakishamaliza kutengeneza marobota kwenye majine, lazima tuwe na viwanda vingine vya nguo na vya nyuzi, vile navyo vitatengeneza ajira. Tukifanya kwa njia hiyo, itakuwa hakuna sababu ya kuwa tunaagiza nguo kutoka nje. Nguo zitakuwa zinatengenezwa hapa kama ilivyokuwa zamani Mwatex. Bei zitauzwa kwa bei nafuu, lakini pamba itapanda thamani na ajira ya wakulima ambao Tanzania nzima 75% ni wakulima, wafugaji na wavuvi, itapanda juu. Ndiyo maana siku zote ninakuwa nazungumza serikali ya Magufuli ya awamu ya 5, ninataka niimarishe iwe serikali ya viwanda. Na nataka niwahakikishie ndugu zangu Wasengerema na Watanzania, tutasimamia viwanda hivi ambavyo vimekwama, tuwaulize kwa nini havifanyi kazi, tuvifufue, hata kama ni kutoa mtaji wa serikali. Lakini tutaanzisha viwanda vingine, lakini pia tutakaribisha wawekezaji wa ndani na wa nje, kwa sababu nchi yetu ni ya amani na ni ya usalama. Watu waje wawekeze. Wakishawekeza, vijana wetu watapata ajira, serikali itapata ushuru na kilimo cha pamba kitapanda juu. Nataka nifanye hivyo si kwa kilimo cha pamba tu, hata kwenye mifugo. Tanzania tuna ng'ombe wengi. Hakuna sababu kwa nini tuwe na ng'ombe wengi wa pili katika Afrika, hatuna hata viwanda vya nyama, viwanda vya ngozi wala viwanda vya maziwa. Lazima tuwe na viwanda. Ukienda kule Nzera, mananasi yako mengi, utawakuta watu wanahema na mananasi na baskeli wanasukuma. Hatuna hata kiwanda kimoja cha juisi. Halafu ukienda kwenye maduka yetu unakuja unanunua juisi ya kutoka Afrika ya Kusini. Hii ni aibu. Kwa sababu juisi yetu badala ya kuipandisha bei, nanasi yetu ambayo ni nzuri tamu inakuwa ni ya watu kuhangaika njiana na sukuma na baskeli na mzigo wa mananasi. Nataka niwaeleze, tunataka tujenge uchumi mpya. Kwenye samaki ni hivyo hivyo. Ziwa hili lilikuwa linaajiri Watanzania zaidi ya milioni 6. Leo samaki wamepungua, watu wamekata tamaa kuvua, lakini na maushuru ya mamitumbwi nayo yameongezeka. Ukifanya registration tu ya mtumbwi, ushuru. Ukipaka rangi, ushuru. Sumatra, ushuru. Mara unaambiwa uwe na fire extinguisher. Ukiingia mle ziwani ukipata ajali, hakuna wa Sumatra naye kuja kukuokoa. Lakini ushuru ameshachukua. Haya ndiyo nataka mimi nilale nayo mbele, niyafute moja kwa moja nitakapokuwa rais. Maushuru ushuru haya na makodi yasiyo na maana yanayowachelewesha Watanzania kwenda mbele, lazima tutafute mbinu ya kuyatoa. Na makodi haya yameongezeka kila mahali. Hata kwenye pamba palikuwa na kodi za ajabu, mara kodi ya magunia, mara kodi ya mbegu. Mbegu zenyewe saa nyingine unakwenda kuzipanda hazioti, zingine zina vipara kama mimi hazioti. Mambo ya ajabu. Ukienda kwenye kahawa palikuwa na kodi 26. Na ndiyo maana ndugu zangu wa haya kule Wazirankende wakawa wanaamua yuko laza azame kwenye maji akipeleka kahawa Uganda. Kwa nini Uganda wawe na bei ya juu kuliko sisi? Lakini mwingine akaja akawaambia pelekeni tu kule. Mimi siwaambii kupeleka kule. Mimi nitawaambia kahawa tutaiuza humu humu kwa bei ya juu kuliko Uganda ili fedha zipatikane kwa ajili ya kuendesha nchi.
Kwa hiyo mwelekeo wangu wa kubadilisha Tanzania hii uko kwenye moyo wangu, uko kwenye akili zangu, uko kwenye mawazo yangu. Ninachokiomba kutoka kwenu ndugu zangu wa Sengerema, ndugu zangu wa Tanzania, ni kunipa kura niwe rais nikafanye haya ambayo nataka kuyafanya. Sengerema oye! Nimezungumza kuhusu masuala ya elimu. Bahati nzuri mimi nimekuwa mwalimu Sengerema Sekondari, lakini pia na mimi nimefundishwa na walimu. Ninafahamu maisha ya wanafunzi. Imekuwa ni kawaida kwa siku hizi za karibuni, mwanafunzi anaenda shuleni anarudishwa nyumbani kwa sababu amekosa karo, amekosa ada. Wengine ni watoto yatima, wengine wana baba tu hawana mama, wengine wana mama tu hawana baba. Watoto wamekuwa wanapata shida. Nimeamua, na bahati nzuri ilani ya uchaguzi inasema kuanzia mwaka kesho wanafunzi atasoma kuanzia darasa la kwanza mpaka sekondari, hakuna kulipa ada ya shule yoyote, ili Watanzania wetu wasome. Na akishamaliza sekondari, na haya ninayoyasema yanatoka moyoni, wale wanaomaliza sekondari watakaoenda vyuo vikuu, kwangu mimi Magufuli, hakuna mwanafunzi atakayekuwa anasumbuliwa na mikopo. Lazima apate mkopo. Kwanza kitu chenyewe ni mkopo, halafu kwa nini umsumbue? Ili kusudi watoto wa maskini waweze kufaidika matunda ya nchi hii. Tanzania hii ina rasilimali nyingi. Wengine watasema utazitoa wapi hizo hela? Mimi ndiyo Magufuli. Nimekuwa waziri kwa miaka 20. Tena nimemwona mwanafunzi wangu mwingine hapa Rubongije. Huyu naye nimemfundisha, mwenyekiti wa kanseri ya Sengerema. Ndiyo hivyo. Tanzania hii ina rasilimali nyingi. Tanzania hii ina rasilimali nyingi. Na mimi nimekuwa waziri kwa miaka 20. Ninafahamu mianya yote iliyokuwa ikichezewa na hasa na mafisadi. Ndiyo maana nazungumza hadharani kwamba jukumu langu la kuomba urais, nataka nikaizibe ile mianya ya mafisadi kule juu, ili fedha hizi ziteremke chini kwa wananchi wa kawaida. Na ndiyo maana ninazungumza maushuru lazima tuyapunguze. Siku hizi imekuwa kawaida, hili ni eneo la mnada, ukileta hata kambuzi kako kukauza, ushuru. Wakati umehangaika wewe mwenyewe, engunja wache nja kabebe mwene kiraha na mbuli yako, yupo jamaa amekaa tu standby na likaratasi anataka ushuru. Ukilima matikiti maji yako unahangaika unamwagilia kule, na wanasema mtaji wa masikini ni nguvu zake. Unaleta matikiti yako unayasomba kwenye matololi, ukifika njiani yupo mtu amesimama anataka ushuru, hajakusaidia hata kumwagilia maji. Washindwa hawa watu wa ushuru wakalegee. Haiwezekani. Mama umeamua unapika mama ntilie kwenye genge, una tuwali twako, umeenda kununua mchele wako, unataka upike tu chai upate hela hata ya kununua nguo. Wako watu wamekaa pale wanasubiri ushuru. Uuze tu miwa, ushuru. Uuze tu chai, ushuru. Ukigeuka nyuma, ushuru. Ololeshi meza, ushuru. Tumechoka na maushuru. Na ndiyo maana ninasema ndugu zangu wa Tanzania, ndiyo maana nasema ndugu zangu wa Sengerema, munipe urahisi. Jina langu ni Magufuli, nikayafunga haya maushuru ushuru ya ovyo ovyo kwa watu wa chini.